Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2019, siku ya Alhamisi, katika kipindi cha Kwaresima mwaka cha wa Kanisa. Somo letu linatoka Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 8 aya ya 51 mpaka 59. Na dhamira yetu kuu inasema, tukiamini neno la Mwenyezi Mungu tutakuwa na uzima wa milele. Karibuni tusikilize somo. Yesu aliwaambia Wayahudi, amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Basi Wayahudi wakamwambia, sasa tumeng'amua ya kuwa una pepo. Ibrahimu amekufa na manabii wamekufa, nawe wasema mtu akilishika neno langu hataonja mauti milele. Wewe u mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu ambaye alikufa? Nao manabii wamekufa. Wajifanya u nani? Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu. Wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua. Nikisema ya kwamba simjui, nitakuwa mwongo kama ninyi, lakini namjua na neno lake nalishika. Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemuona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu tuliolisikia hivi punde. Tumesikia Bwana wetu Yesu Kristo akiwaambia Wayahudi, amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Tena kwa msisitizo ile aya ya 58 anasema, kabla Abrahamu hajazaliwa mimi niko. Lakini Wayahudi wanatahamaki kumuona Bwana wetu Yesu Kristo ambaye hajafikisha hata miaka 50, anasema kuwa yeye ni mkubwa kuliko baba yao Ibrahimu, ambaye pia katika historia alishakufa. Wapendwa taifa la Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo hakuzungumzia maisha ya kimwili kama walivyochukulia Wayahudi, bali alimaanisha maisha ya uwepo wake wa milele. Yesu anatumia neno ndiye. Utambulisho huu unampa ile hali sawa na ile ya Mungu. Rejea kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya ya 14. Yesu ni jina la Mungu ambaye yupo. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 41 Aya ya 4. Na hivyo hakuna wakati yeye hakuwepo. Rejea Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 14. Hii ina maana yeye ni wa milele, na hivyo umilele ni jina lingine la Mungu. Wapendwa watazamaji, Wayahudi kutokana na ugumu wa mioyo yao, yaani kukosa imani, mwisho wanaamua kuokota mawe ili wampige Yesu. Kila mmoja wetu katika nafasi yake ajiulize moyoni mwake, je, ni mara ngapi nimeokota mawe kumpiga Bwana wetu Yesu Kristo? Je, ni mara ngapi nimeokota mawe kumpiga Bwana wetu Yesu Kristo? Kumpiga mawe Bwana wetu Yesu Kristo ni kutokuwa na imani na neno lake, na pia matendo maovu tunayofanya yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Mfano, uzinzi, uasherati, ushoga, utoaji wa mimba, ulevi, ulegevu wa dini, ufisadi, umbea, uzushi, kutosamehe, ushirikina na mambo mengi kadha wa kadha yanayoenda kinyume na amri za Mungu. Matendo hayo mabaya ndo maana ya kumpiga mawe Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, tunaalikwa kuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu na kutii amri zake. Kwa kufanya hivyo, siku ya mwisho wa safari yetu ya hapa duniani, roho zetu zitaungana na Bwana wetu Yesu Kristo katika raha ya uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na Frateri Leonard Kanyamaha, Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Nasoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala, Tabora.